Tunazungumzia bado sadaka. Mwambie mwenzio tunazungumzia sadaka. Jana tulizungumzia ile ya kutolewa. Kuna watu wametoa, hawa ni wa damu yako, wametoa mahali kwenye madhabahu iliyoinuka. Tulikuwa tunashughulikia madhabahu na walinzi na makuhani walioko pale. Lakini leo tunakwenda aina ya pili ya sadaka. Hii aina ya pili ya sadaka tunaipata kwenye kitabu cha Esther sura ya 3. Kitabu cha Esther sura ya 3. Nitaanzia mstari wa 6. Akaona si shani kumtia mkono Mordekai peke yake, maana wamemjulisha kabila yake Mordekai. Kwa hiyo Hamani alitaka kuangamiza Wayahudi wote waliokuwa wakikaa katika ufalme wote mzima wa Ahasuero, yaani watu wake Mordekai. Basi mwezi wa kwanza ndio mwezi wa Nisani mwaka wa 12 wa mfalme Ahasuero, wakapiga puri, yaani kula, mbele ya Hamani siku kwa siku na mwezi kwa mwezi, hata mwezi wa 12 ndio mwezi wa Adari. Basi Hamani akamwambia mfalme, kuna taifa moja waliotawanyika na kukaa mahali katika mataifa walioko katika majimbo yote ya ufalme wako, nao sheria zao zimefalikana na sheria za taifa, wala hawazishiki amri za mfalme. Kwa hiyo haimpasi mfalme kuchukuliana nao. Basi mfalme akiona vema iandikwe kwamba waangamizwe, nami nitalipa talanta 10,000 za fedha mkononi mwao watakaosimamia shughuli hiyo, waziweke katika hazina za mfalme. Ishi hapo. Halo, hii ni aina ya pili. Kuna mtu amekuja yuko kwenye mamlaka fulani, kuna mtu yuko mahali fulani, anataka watu wote wamtetemekee yeye, anataka watu wote wamwangukie yeye. Kitu kama hicho hakipo. Mtu anayetetemekewa ni Mungu tu. Mtu anayenyenyekewa sana ni Mungu tu. Hakuna mwanadamu atakayechukua nafasi ya Mungu hata siku moja. Hamani akaja na sheria zake, ana mpango wa kushughulika na waabuduo. Huwezi ukamaliza waabuduo. Mwambie mwenzio, huwezi ukamaliza waabuduo. Haiwezekani. Haiwezekani. Na haipo hiyo sheria, na haitakaa iwepo, haijawahi kutokea na haitatokea. Kwa Hamani alivyoelezwa na hawa wapumbavu fulani, wamemweleza kuna mtu hapa hakusikilizii, hakunyenyekei kama sisi tunavyokunyenyekea. Maana akiongea ujinga wanamkubalia, akifanya hiki wanamkubalia. Kwa akataka kila mtu aungane na hilo kundi, sio watu wote wajinga. Halo? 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 Kwa akaamua ili ammalize huyu mtu, ikabidi atengeneze mfumo. Huu mfumo ni lazima mfalme ajae kwenye mfumo. Kuna watu wanafanya vitu vya kipumbavu kupoteza wafalme, kuwajaza wafalme kwenye mfumo ili kuwaharibu akili wafalme. Mfalme sio kwamba alikuwa na akili mbaya, anamfahamu Mordekai, yuko hapo siku zote, lakini kwa sababu kuna tukio la kisadaka, sema la kisadaka, likapumbaza akili ya mfalme. Huyu amewekwa hapo kumsaidia mfalme awe mshauri. Alipowekwa tu akaja na hali yake ya giza, akakusanya timu yake ya wakuu wa giza nyumbani kwake, siku kwa saa kwa wana maombi wanaomba hapo. Na yale maombi unafikiri yaliishia na sadaka? Unafikiri wale watu walikuwa hawali?
Wale watu walikuwa na Hamani walikuwa hawali? Mtoa chakula ni nani? Ndio sadaka iliyoko hapo inaendelea. Walianzia mwezi Januari, mwezi wa kwanza. Wana sala iko hapo kila saa wanaingia. Kama ambavyo na sisi tuna timu ya maombi kila saa wako kwenye maombi saizi wanaomba. Hakuna hapa. Wanaingia hawa. Wanamjaza mfalme kwenye mfumo. Mwezi wa kwanza ukakatika, mfalme hajaingia kwenye mfumo. Mwezi wa pili bado antena zao zinagoma, hajakubali. Mwezi wa tatu sadaka zinaendelea kila siku. Mwambie mwenzio kila siku. Wakati wewe umekaa hapa, wakati wewe unafanya hili na lile, kuna watu wamekaa mahali wanashughulika na wewe. Kuna watu wako mahali wanapiga ramli. Kuna watu wanasema hiki siku kwa saa, kila siku, Januari, Februari, March, Aprili, Mei, Juni, hawajaacha, ni waaminifu. Sadaka inatolewa kwa uaminifu. Halo, ikaenda Juni, Julai, Agosti, Septemba, Oktoba, Novemba, Disemba, mfalme ikajaa kwenye mfumo. Akili imeisha kamatika. Walivyosoma ramli yao imesema amekamatika, wakamtokezea. Akaja, wanamwambia mfalme, mfalme, unajua kuna watu wako kwenye ufalme wako, sheria zao hazichukuliani na ufalme wowote ule. Ni kweli sheria za mbinguni haziwezi kuchukuliana na sheria za duniani. Haiwezekani. Ni kweli kabisa. Sheria zetu hazichukuliani. Hakuna mahali utanipeleka mimi mwabuduo ukanipatanisha na mtu mwingine tukajazana. Haiwezekani. Kwa lazima sisi tuwe wa tofauti. Halo? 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 Wakamwambia mfalme, hawa watu hawachukuliani na wewe, hawakubaliani, wanadharau. Akajaziwa maneno ya uongo pasipo kuchuja, pasipo kuelewa, akajaa king, kaingia. Kwa hiyo afu akamweleza, tukwambie kitu mfalme, ehe, hawa watu lazima waangamizwe, wafaa waangamizwe, yaani sheria. Naye akakubali waangamizwe, sio awaite awasikilize wana matatizo gani. Amejazwa, akili imekamata, amekubali waangamizwe. Halo, waangamizwe kabisa. Alafu nitatoa sadaka talanta 10,000 kwenye ufalme wako kuingiza kwa watu watakaosimamia hilo zoezi la kuangamiza, nitatoa. As I'm talking, kuna watu wako mahali wanakupigia mahesabu kwa sababu ya kazi ulionayo ofisini, hawataki kukuona hapo ofisini. Kwa kila siku wanapiga mahesabu jinsi gani ufukuzwe hiyo kazi. Uko hapa umeolewa kwenye ndoa, toka umeolewa huu ni mwaka wa 10, hawajawahi kufeli. Siku kwa siku wanakupigia mahesabu, wananuizia, wanatangaza hiki na kile ili wakumalize. Halo? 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 Uko hapa unapambana na Halima amechukua mme wako hata uelewi. Unasema mme wangu hasikii, haelewi. Ni kwa sababu kuna jambo linatendeka siku kwa siku. Ana watu wamekuwa pamoja naye wanamshughulika. Sio akili ya huyo mwanaume. Nimekwambia huyo mwanaume yuko kwenye kapu kule ameshawekwa sadaka. Kuna mambo yanafanyika, unatakiwa ufanye jambo la ziada kubadilisha hilo jambo. Halo? Halo? Kwamba ni wa jinsia gani wamekaa. Umekaa hapa mnakufa kila mwaka. Kuna watu hawataki kuwaona kwa sababu tu ni ukoo. Yaani kuna mtu anasema kwa nini hao watoto wanafaulu shule kila siku, wamesoma sana? Kwa nini? Na maana yeye huyu mama ndio ana akili kuliko sisi. Hao watoto lazima wawe vichaa. Kwa watoto wako wanapigiwa mahesabu ya kuwa vichaa, na wewe ni mama umekaa hapa umefuende mala fua. Halo?
Kwa nini watoto wake waolewe? Kwani sisi watoto wetu sio wa kike hawezi kuolewa? Tuone kama hizi ndoa watakaa, tuone kama watazaa. Amekasirika tu, anashughulika na ukoo, hana undugu nao, hana hiki, hana faida. Hata wakiachika sio kwamba watoto wake wataolewa pale, lakini ni la. Hata Hamani ilikuwa hivyo hivyo, akaamua uwe Wayahudi wote tu. Sio kwamba kuna jambo litabadilika yeye ndio atakuwa Myahudi, hapana. Yupo tu ameamua, siku kwa siku anapiga ramli, anatoa na sadaka. Uko hapa unajaribu kuinuka, lakini kuna mtu siku kwa siku anakushughulikia, amekamata miguu yako. Unasema mwaka huu nitasafiri nikafunge mzigo Dubai, ndio kwanza hata kufika Dar es Salaam umeshindwa Kariakoo. Unaalika tu kwenye nani. Kila siku mzigo wako wewe lazima uagize delivery. Na hiyo delivery unaagiza gauni wanakuletea makaptula. Na hakuna wa kununua. Unaagiza kiatu wanakuonyesha hiki, wanakuletea hiki. Unasema yani mimi nina mkosi fulani. Yuko mtu mahali, mwambie mwenzio, sema yuko mtu mahali anashughulika na wewe. Uko hivyo ulivyo ni kwa sababu bado hujajaa kwenye mfumo. Ndoa yako haijavunjika kwa sababu bado hujajaza mfumo, miezi haijatimia 12 ili aweze kukuingiza. Ni maamuzi yako wewe leo utaruhusu ifike miezi 12 au unamalizana naye. Halo. Kwenye sura hii ya 3 tunaona Hamani amepanga na ikakubalika kabisa. Yaani kuna vitu ambavyo naviona hapa naanza kumshangaa huyu mfalme Ahasuero. Sema ehe. Namba 1. Hili kabila ambalo lilikuja kusemwa kwamba halifai, halichukuliani na sheria za nchi, ni kabila la mke wake. Kwa hiyo alikamatwa ufahamu hata hakujua mke wake kabila gani. Anapitisha maamuzi, hukumu ya kuua mke wake. Mwambie mwenzio, sema sadaka. Umeona inavyoharibu akili? Umeona inavyoharibu akili? Mke wake ni Myahudi, anakuja kuombwa kibali cha kuangamiza Wayahudi wote, si ni pamoja na mke wake? Akili yake imeharibika, anatoa na pete, anakubali. Sema namba 2. Wababa oe. Wababa oe. Hivi huyo mke uliyemuoa kwao unakufahamu kufahamu? Eh? Unakufahamu kufahamu? Unakufahamu? Ukufahamu? Ambao hawakufahamu punga mkono, ndugu zake Ahasuero punga mkono. Ameoa mke hamjui baba yake ni nani, mama yake ni nani, hajui historia. Kwa kesi imekuja, baba mkwe amemtetea watu waliotaka kumuua. Ameelezwa akaacha hapo, hata hajamsaidia, hajui kama huyu ni baba mkwe wake. Umeandaliwa mti wa kumtundika baba mkwe, hafahamu, haelewi. Anakuja kujua huyu ni baba mkwe baada ya mke ameingia kwenye maombi ya kinyume cha sheria ya kufungua akili za mtu aliyoko kwenye kapu la sadaka. Wanawake simama, jipigieni makofi. Wewe kama mwanamke jipigie makofi, jipongeze, maana unaweza kubadilisha mambo. Mwanamke mmoja akabadilisha atmosphere wakati kila mtu amekata tamaa. Mwanamke akaingia kinyume cha sheria, akamtoa mwanaume kwenye kapu la sadaka. Akili kazinduka kwa yule mwanaume. Weka makalio chini wanaume. Halo? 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 Yaani wa baba ukiwaangalia, wa mama jitie nguvu kwa Bwana. Uhitaji kumkasirikia. Tulizungumzia sadaka. Halo? Halo? Ukiangalia Samsoni alimalizwa na mwanamke. Ukiangalia mfalme Ahasuero alizinduliwa akili na mwanamke. Wanaume kaeni na sisi kwa akili. Mtafute mwanaume mmoja mwambie wewe kaa na mimi kwa akili. Naweza kukufanya chochote wakati wowote.